Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tu subscribe tu, wewe unanisikiliza. Tafadhali. Naomba tu unsubscribe please. Hii kuna kitu kimoja ningetaka kusema kuhusu sadaka ama matoleo. Unajua hakuna pahali Mungu amesema ni maskini. Mungu si maskini. Na kama huna sadaka, sio lazima ati ukose kwenda kanisani. Kuna watu wengine wanakosa kwenda kanisani sababu hawana sadaka. Especially wale wanaenda mapasta ati wanashindwa wakiangalia kama mtu ametoa pesa. Hao mapasta wanafungua kanisa sababu ya pesa. Si kuonyesha watu njia ya mbinguni ama kuacha dhambi. Ni sababu ya pesa. Sasa we Mkristo unaenda kanisani, hata wewe uwe ukiangalia zile pesa unapeleka sadaka ni pesa umetoa wapi? Kuna watu wengine saa zingine ataenda akope pesa ati atoe sadaka. Hiyo hai hapana. Kama hukuwa na sadaka hiyo siku, we nenda kanisani uombe. Unaona? Wacha kujisumbua. Mungu anakuona. Roho yako ndio sadaka kubwa. Kile kitu kiko kwa roho yako ndio sadaka kubwa. Hata uliona yule mama alikuwa mama mjane. Alipotoa sadaka, alitoa tu peni 2. Na wengine matajiri walikuwa wanatoa pesa nyingi. Yesu aliangalia akaambia wanafunzi wake, umeona yule mama mjane? Yeye ndiye ametoa pesa nyingi ama sadaka nyingi kuliko wale wote wametoa, sababu yeye ametoa kile ambacho yuko nacho. Hata kama huna pesa, nenda kanisani ukatoe ukamwambia Mungu shida zako. Unaona, kuna mambo mengi sana. Unaona, na wakati mwingine utapata ya kutoa. Kama unaenda kanisa kama hizo ambao watu wanaenda ambazo watu wanaenda wanaangaliwa kama wametoa sadaka, you are free to move. Sio lazima uende makanisa kama hayo. Unaona? Sasa unaona hata wale wanatoa sadaka, angalia ni kule mnatoa pesa. Ndio maana uone kama ndio baraka zinakosekana kwa familia ama ni sababu mtu anatoa na hakuna baraka. Unatoa sadaka nyingi na hakuna baraka, lakini pastor atabarikiwa sababu unampatia pesa. Na sio wewe peke yako, unampatia watu wengi. Sasa unaona sasa yeye atapata kutumia hata kununua gari ya kujenga nyumba. Lakini wewe umetoa hakuna kitu utapata. Hata mashida ndio yatazidi. Sababu jambo la kwanza, hukutoa na moyo wako, ulitoa sababu ya pastor. Unasahau hiyo pesa si pastor unapatia. Pastor unapatia Mungu kupitia kwa pastor. Ama polisi yoyote. Unaona? Sasa unaona hata watu wengine wanaenda wanafanya madhambi, hiyo pesa anakuja anapeleka kanisani. Hiyo pesa imelaaniwa. Mungu huwa hachanganywi na dhambi. Tena huo mtu ataenda afanya hivyo anafanya, hata kama ni kuuza pombe, wacha kupeleka pesa kanisani. Mungu si maskini na Mungu hachanganywi na maovu. Atauza pombe aende akasema Mungu amenibariki. Mungu amekubariki na watoto wa watu wazazi wanalia wakiangalia watoto wao vile wanakunywa pombe. Wewe hujui hata hao wanaume wanakunywa pombe ama wanawako na mabwana. Wanaume wanakunywa pombe wako na watoto na mabibi. Nao wanawake wao wanakunywa pombe hujui wako na mabwana na wako na watoto. Tena unaenda unapeleka sadaka. Hebu nikwambie hiyo maovu yote mnaona, Mungu ndio unaona. Baada ya kwenda kutafuta baraka kanisani, watu wanaenda kutafuta laana. Unaona hakuna kitu kingine. Mara mwingine anaweza akaiba ndio apeleke sadaka ati pastor amuone akitoa. Sio pastor anakuona ukitoa, lakini sio yeye unapatia pesa, ni Mungu. Na nao makanisa ndio yamejaa. Nao mapasta wao ndio wamejaa na makanisa, kila siku mtu anafungua kanisa yake na hakuna kitu kikubwa, ni pesa tu anatafuta. Akiangalia one he fulani amefungua kanisa sasa ako na watu wengi, Na mimi nitafungua yangu, ni pesa anaangalia, kuna chochote anafanya. Na huo pasa hata hataki kuacha kuambia watu waache dhambi. Hata akisikia mshirika wake anatenda dhambi hawezi mwambia, sababu atakimbia aende kanisa nyingine. Kwa hivyo hata kama unatoa pesa, hata kama ni biashara umefanya na umedhulumu mtu pesa, hizo pesa wacha kupeleka kanisani. Hakuna kitu utapata. Itasaidia tu mtu kama pasta, lakini we hakuna baraka utapata. Sababu pia biashara kuna watu wengine wanadhulumu watu. Wengine wanafanya tax, wanachukua ushuru mkubwa, wanapeleka manini maharambee kanisani. Na ni pesa ametoa kwa watu. Hiyo pesa nao hakuna baraka utapata. Kama unatoza watu ushuru mwingi mkubwa, alafu hiyo pesa ndio sasa upate kitu cha kupeleka kanisani, ujigambe ati unajenga makanisa. Hiyo hakuna kitu unafanya. Wewe unacheza na Mungu. Kwa hivyo watu wao wanaangalia ile matoleo mtu anatoa, unapeleka sadaka kanisani kivipi? Hata Mungu ulikuwa unasikia akisema kama alikuwa anaongea na Wanaisraeli na anawaambia wamtolee hata kama ni kondoo ama mbuzi ama ng'ombe ama dume, wapeleke yule mkubwa ama yule mzuri, wachague yule mzuri. Na hakuna wakati alisema uende ukaibe ng'ombe uniletee ama uibe mbuzi uniletee ama ufanye nini, hapana. Ama upeleke yule amegojeka ama yule hutaki. Wengine wanatoka dukani wanaweka mashilingi mashilingi mashilingi, alafu watoto wakienda kanisani wanawapatia sadaka sababu hasina kazi. Pelekeni hizo. Mungu anakuona. Ndio maana unakuambia kama ni kutoa sadaka, jua kule unatoa. Kile unatoa toa. Ukijua unatoa namna hiyo, achana nayo. Achana nazo. Subscribe please. Usisahau. Thank you. Please.